Bana, leo nataka nizungumzie issue ya Alikiba na Harmonize. Naona wengi pale mmeona Harmonize kamvamia Alikiba pale, kaja kamkumbatia, mwishoni pia tukaja tukamwona nani huyu Shilole. Lakini nataka niingie kiundani, niingie dimu kidogo, kwa sababu ukija kuona Alikiba na Harmonize hawana urafiki, hiyo kila mtu anajua, hawana ukaribu kabisa, umeshaona. Nikuja nikaangalia, nilikuja nikatambua kitu, niliona Harmonize alikuwa anafanya vile kumuumiza Diamond, kwa sababu mtu ambaye una ukaribu naye unafika tu unamkumbatia afu umemvamia kwenye interview. Na kama mlikuwa mnakuja kuangalia vizuri kwa makini, mliotazama vizuri video kwa makini, Alikiba alikuwa kama anamkatakataa hivi, umeona? Lakini jamaa ameng'ang'ania tu kumkumbatia nini, lakini ikawa ina jinsi, kwa sababu ni msanii mwenzake, ni wakapeana hai, lakini ukaribu kati ya Alikiba na Harmonize haupo. Ile swala lilitokea ni kwa sababu Harmonize alikuwa anatafuta attention. Attention gani alikuwa anatafuta? Alitaka amuonyeshe Diamond amuumize, kwa sababu Alikiba na Diamond kama mnavyojua wana bifu ya muda mrefu, hawaongei. Na Harmonize ukija kuona ni mtoto wa Diamond, kwa hiyo katoka kule kumuumiza zaidi baba yake. Ndio maana unaona anaweka ukaribu na Alikiba. Yaani ni kama anajipendekeza. Alafu ukija kwa issue alivyomaliza pale, nadhani mlimuona Shilole na yeye. Ukija kufuatia kipindi cha nyuma, Shilole na Alikiba bana, yani hawapatani kiujumla. Unakuja kukuta ni watu ambao wanajipendekeza. Yaani pale Harmonize alikuwa anajipendekeza tu kwa Alikiba, ukija Shilole naye alikuwa anajipendekeza kwa Alikiba. Hiyo wote mmeona. Unajua hawa ni wasanii. Kati ya Alikiba na Shilole sioni kama kuna ukaribu, hata ule urafiki wa damdamu kupiga story haupo. Umeshaona. Lakini ukija kuangalia kwenye ile picha jinsi anavyomkumbatia, anacheka, kiujumla ni unafiki. Unajua wasanii wa Bongo unafiki ni mwingi sana, yani unafiki umejaa. Yani ukiangalia tu sura kwa mtu kama wewe mwenyewe una akili zako timamu, ukisoma psychology vizuri kwa ile picha ambayo uliiona kati ya Harmonize, Alikiba na Shilole, utakuja kugundua kuna unafiki mwingi sana unaendelea. Umeshaona. Kwa hiyo Shilole ni mnafiki, tuongee tu ule ukweli, kwa Alikiba ni mnafiki. Kitu kama hicho hapo. Utazidi kupiga mastori mengi, utazidi kufuatilia vitu vingi sana na nitakujuza mambo mengi sana. Wewe endelea tu kunifuatia mimi Cairo Mashampaign, utavijua vitu vingi.